Ile structure inabaki kuwa vile.
Serikali imeombwa kuwekeza katika mafunzo ya wauguzi nchini kwa kuboresha kwa masomo hayo na kupanua idara ya wauguzi nchini ambayo itasaidia kuwapata wataalam wa matibabu nchini. Kauli hii imetolewa na mkurugenzi katika mashirika ya huduma ya Baraza la Wauguzi nchini Dickson Kimtai akiongea kwenye sherehe ya mahafala waliofuzu kwenye taaluma ya uuguzi katika chuo cha mafunzo cha Cherangani. Mkurugenzi huyo ameeleza umuhimu wa kupanua mafunzo taaluma ya uuguzi kiteknolojia. Kauli ya mkurugenzi huyo imetiliwa mzito na Daktari Lyndon Marani ambaye amewarai pia wazazi kuwapeleka wanao kwenye mafunzo ya uuguzi nchini, akisisitiza kwamba wauguzi wataendelea kutoa huduma hata kukiwa na uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali.
Remain professional and do what you've actually been trained to do. Don't get yourselves into malpractices, because sometimes people do wrong things because they're looking for money. This money is never enough for us. So we want to encourage you to go out and be professional and practice what you've actually been taught to do as medical workers. Many people rely on us. People's lives are in our hands. So if we mess up, we mess people's lives.
As our graduates embark on their nursing careers, they must embrace a commitment to lifelong learning and continued professional development to stay abreast of these changes.
Please be ready to start doing most of the work that doctors are doing today. Technology will allow nurses, community health resource persons, to actually be able to do some of the work that only doctors are doing today.
Na wazazi wametajwa kuchangia.